Rais Joe Biden kapiga marufuku uingizaji wa mafuta ya Russia nchini Marekani, ikiwa ni ongezeko kubwa la adhabu za kiuchumi kwa uvamizi wa Russia nchini Ukraine, lakini ni hatua ambayo pia inaweza kutikisa zaidi masoko ya nishati duniani na kuongeza bei ya gesi. Hatua hiyo inafuatia ombi la Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa Marekani na maafisa wa Magharibi kukataa bidhaa hizo ambazo kilikuwa ni kikwazo kikubwa katika vikwazo vikubwa vilivyowekwa dhidi ya Russia kuhusiana na uvamizi huo. Mauzo ya nje ya nishati yameendelea kuongezeka licha ya vikwazo vikali katika sekta ya fedha ya Russia. Marekani itachukua hatua ya peke yake, lakini kwa mashauriano ya karibu na washirika wa Ulaya ambao wanategemea nishati ya Russia zaidi. Mataifa ya Ulaya yanasema yana mpango wa kupunguza kutegemea zaidi Russia kwa ajili ya nishati. Gesi asilia kutoka Russia ni theluthi moja ya matumizi ya Ulaya. Na Umoja wa Mataifa umesema idadi ya majeruhi baada ya Russia kuivamia Ukraine imefikia 1207 kuanzia Februari 24. Idadi hiyo inajumuisha watu 406 waliokufa na wengine 801 waliojeruhiwa, lakini idadi inaonekana kuongezeka, amesema Liz Throssell, msemaji wa tume ya kutetea haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa. Wengi waliojeruhiwa ni matokeo ya mashambulizi ya anga na milipuko, wamesema Umoja wa Mataifa, huku mamia ya majengo yakiwa yameharibiwa, lakini miji kote Ukraine pia imeharibiwa. Mwandishi wa habari mmoja anaripotiwa kuwa ameuawa. UN pia imeeleza wasiwasi wake kuhusu kukamatwa kiholela kwa wafuasi wanaounga mkono Ukraine katika maeneo ambayo yako chini ya udhibiti wa jeshi la Russia, pamoja na vurugu dhidi ya wale wanaodhaniwa kuwa wanaunga mkono Russia katika maeneo yanayodhibitiwa na serikali ya Ukraine. Takwimu za hivi karibuni za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa watu 12,700 wamekamatwa Russia kwa kufanya maandamano ya amani ya kupinga vita. UN imekosoa sheria za ukandamizaji zilizowekwa na Russia hivi karibuni ambazo zinataka kifungo cha miaka 15 kwa wale walioshitakiwa kwa kusambaza taarifa za uongo kuhusu uvamizi huo au kudhalilisha jeshi la Russia.